Wangu, msimpige risasi, namtaka mzima mzima. Komando huyo alikuwa ni komando, aliruka na kutoa juu ya magari aina ya rada, magari ya Kirusi, na kuanza kutonda igira na ruka kutoka kwenye gari lingine kutonda igira mpaka kwenye gari la pili. Kuku mkuku huyo zilikuwa ni taxis. Gari la adui ambalo lilikuwa linamfukuza lilikwenda linazigonga zile gari. Kimini alichokuwa amevaa dada huyu Suzana kilikuwa kinamzuia hata kutimua mbio. Jamaa ana kidude na kipiga muziki. Alivaa. Piga kwenye kichwa. Piga kwenye vidole. Suzana akala naye sahani moja. Walifika katika eneo wakamzunguka Susan. Hapa hatoki hapa. Hapa hawezi kutoka. Ulikuwa natukimbia. Wote wamechoka. Wanahema. Ngoja mnione.
Don't shoot!
Usimpige risasi.
Fire!
Wewe usimpige risasi wewe. Jamani nachungulia. Kumbuka nilivyokueleza mama huyu hata kabati alikuwa akuvaa. Ni jamaa hiyo ukiangalia inaona kila kitu. Kipindi hicho hicho Frank Zagarino Armstrong alikuwa anafuata taratibu, alikuta jamaa alishapigwa pale limekufa. Kimbilia wapi dada huyu? Kaingia wapi? Sehemu ile alikodandia alimwezesha kutokea ng'ambo ya pili. Kamata. Kamata nani? Pumbavu. Piga ngumi.
I'm sorry. It's okay.
Jamani, msio na wasiwasi humu kwenye supermarket. Nafukuza. Alikamata na Jolala. Jolala mbana. Jamani, mmenibana. Alitoka sambamba mpaka upande wa pili. Kadera kana nguvu. Pika tekera kijiji. Kielala. Kuinuka Suzana mapotea.
Down. Okay, boss.
Bosi vipi?
Fine.
Niko sawa.
Oh, no.
Mamua sikumua amekimbia kaniwacha. Kamata. Akajibu mwingine kavunja mkono. Pumbavu. Akatua treni inakopita dogo, treni msage kwanza kutembea kutoka upande wa pili. Suzana mbio yule pale, yule pale, tufate. Tawanyika, tumzunguke, tumweke katikati. Pamoja kwamba sheria za suti, unapokuwa umevaa suti na umefunga tai uruhusiwi kukimbia. Majasusi hao waliamua moja kwa moja kuvunja sheria za suti pamoja na kuvunja nidhamu ya tai.
Ilimpeleka Suzana mpaka kwenye gofu moja la nyumba iliyokuwa imetelekezwa katika eneo hilo.
No, idiot!
Wewe pumbavu! Unapiga risasi ukimpiga wakati mimi namtaka mzima mzima. Samahani bosi. Ni katika ule mwendo wa kuviziana.
Stop!
Hapo hapo. Hapo. Kabanwa Armstrong.
Thank God.
Asante sana, namshukuru Mungu. Ulikuwa wapi? Twende usiniulize. Mambo yatajulikana mbele ya safari. Ifurumua katika sehemu moja. Armstrong pamoja na Suzana wanafuatwa na kundi la Joe Lala.
Damn. I kill her now, boss?
Kipiga. Nimeshakwambia kwamba usipige piga risasi hivyo, unaweza kumpiga huyo mama. Namtaka mzima mzima.
If I made a mistake, I'm gonna have to kill you.
Ni walifanya kosa, nataka kuua.
Or I kill you.
Armstrong,
Let's go.
Twende. Katika hangaika hangaika aliweza kukutana na rafiki yake Andrew aliyekuwa katika jeshi la Urusi na mlengo wa kulia. Baada ya kuhakikisha kwamba Suzana wamemtafutia sehemu ambako angeweza kujificha, waliondoka kuelekea katika sehemu moja ndani ya sehemu hiyo katika vitongoji vya Moscow.
I'm gonna check out the perimeter.
Nataka tucheki perimeter kwamba tuko katika sehemu gani.
Hour.
Hii inaonekana kama ni kempu 14. Kwa vile Captain Andrew alikuwa bado anakubalika katika jeshi la Urusi, alimwaga Frank, yeye Frank aendelee kuchunguza kwa nje, ikiwezekana yeye aingie ndani kabisa katika kambio, katika kempu namba 14.
Здравия желаю, проезжайте.
Karibu ingia ndani moja kwa moja mkuu. Mlangoni walimwaga saruti. Aha, zana zenyewe kumbe ziko huku. Sijui hata kama serikali inajua utaratibu huu, lakini nimepata habari kwamba waziri wa ulinzi.